Zetu za siku ya leo. Ibada zetu zinaitwa Setting the Captives Free katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba siku ya leo utakapoondoka katika ibada za leo, mahala popote kuna kifungo ufunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Vifungo viko vya aina nyingi ambavyo vinafunga watu, watu wanafungwa kwa njia nyingi, na naamini Mungu kila mara tunapokuwa katika ibada, tukiondoka, tunaondoka tukiwa tumewekwa huru. Nataka tukimbie katika kitabu cha Isaia 38 tuongee kuhusu Hezekia. Na tunapojifunza kuhusu Hezekia, nataka tuongee kuhusu maombi iko na uwezo ya kubadilisha chochote. Maombi iko na nguvu ya kubadilisha chochote ambacho kimepangwa juu yako. Na leo nataka tuombe maombi moja powerful sana katika ulimwengu wa kiroho. Chochote kimepangwa kinyume na wewe, tunataka kuiondoa na maombi na itaondoka kwa jina la Yesu. Ni mengi ambayo hupangiwa watu, lakini watu wanapoomba yale mambo yaliyopangiwa yanazuiliwa. Maombi iko na nguvu ya kubadilisha chochote. Sasa unaweza ukaandika vitu hizi. Number one. So title yetu ni maombi iko na nguvu ya kubadilisha chochote. Hiyo tayari inatupatia matumaini ya kwamba tukisikia chochote kinyume na sisi, tuko na kitu ambacho inabadilisha. So number one, maombi iko na nguvu ya kubadilisha mipango mibaya inayopangwa kinyume na wewe. So wewe kupangiwa si vibaya. Bwana asifiwe. Na wanaoendelea kukupangia na waendelee kukupangia, lakini ujue ya kwamba maombi ndiyo iko na nguvu ya kupangua kinachopangwa kinyume na mimi. Wanapanga nini juu yako? Bwana asifiwe. Tuko na watu wanaotupangia mabaya. Tuko na shetani anayetupangia mabaya. Tuko na shetani, tuko na watu wenye wivu, tuko na watu wenye chuki ambao hutupangia mabaya. Unaweza ukapangiwa mabaya kazini, unaweza ukapangiwa mabaya kwa ploti, unaweza tu ukapangiwa mabaya ya kukua, unaweza ukapangiwa mabaya ya kazi yako kuharibiwa. Leo nataka nikutangazia kwamba maombi iko na nguvu ya kupangua. Maombi iko na nguvu ya kupangua mipango mibaya, number one. Number two, maombi iko na nguvu ya kuzuilia mipango mibaya ambayo imepangwa kinyume na wewe. So mambo ni mawili, iko na nguvu ya kuipangua hiyo mpango isifanikiwe, na iko na nguvu ipangwe ikuje izuilie. So iko na nguvu ya kuizuilia na iko na nguvu ya kuipangua ikiwa pale pale mahali wako naye wana inaipangua. So kuanzia leo ni vizuri unapoomba, hata unapoamka asubuhi, unapolala usiku, hizi ni nyakati na nafasi zako nzuri za kuomba na kutangaza asubuhi ya leo, ninapoondoka Mungu, kila mipango ambayo imepangwa kutimia juu yangu siku ya leo, ninaizuilia, ninaipinga, ninaipangua. Usiku pia tunapolala, usiku ni mengi sana upangwa, especially katika ulimwengu wa kiroho. Ni vizuri unapolala unatangaza kila mipango itakayopangwa usiku ya leo, ama mipango ambayo imepangwa kutimia usiku wa leo, ninaipangua na ninaikataa kwa maisha yangu. Kwa nini? Kuna watu hulala wakiwa vizuri, wanaamka vibaya. Hawaona kitu kama hiyo? Mtu analala vizuri, anaamka vibaya. Mtu analala akiwa ana afya bora, anaamka mgonjwa. Mtu analala vizuri, anaamka mguu uko na shida. Mtu analala vizuri, anaamka na shida ya tumbo. Mtu analala vizuri, anaamka kichwa ikiuma. Na wengine wanalala usiku, wanaamka asubuhi wakiwa marehemu. Unasikia tulilala, hata hakukuwa na shida yoyote, hakukuwa na matatizo yoyote, hata tumeshindwa nini. Unalala vizuri, unaamka marehemu. Hiyo inakuambia nini? Kuna mipango ambayo hufanywa usiku sana, na tunapaswa kukataana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Ili asubuhi unapoamka uamke vile ulilala vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanalala wakiwa matajiri, wanaamka wakiwa masikini. Watu wanalala wakiwa nayo, wanaamka asubuhi hawana.
Mtu analala usiku akiwa na 50,000 kwa account, asubuhi anaamka akiwa hana chochote, maana ilikimbishwa hospitali. Usiku mtoto alikuwa na shida, kwenda hospitali imekula pesa yote. Kuanzia leo natangaza kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nakataa wewe kuamka na surprise za kukuvunja moyo kwa jina la Yesu. Wiki moja watu wanafurahia biashara, wiki ya pili biashara watu hawafurahii. Maombi iko na nguvu ya kuzuilia hiyo vitu kwa jina la Yesu. Na ndio ni vizuri kwa wewe kujifunza kuomba, ili kinachopangwa usichokijua ukaweze kukipangua kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tunaona ya kwamba maombi iko na nguvu ya kupangua mipango na iko na nguvu ya kuzuilia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Maombi iko na nguvu ya kuzuilia maongeo yaliyo na nguvu ya uharibifu. Maombi iko na nguvu ya kuzuilia maongeo, matamshi, maongeo. Mtu tu anaweza akaongea juu yako, akaongea vibaya na mabaya yaanze kukupata. Mtu anaweza tu akasimama tu na akaongea vibaya. Maongeo yaliyo na nguvu ya uharibifu. Mtu anaweza akaongea maongeo ambayo maongeo imebeba uharibifu. Mtu anaweza akaongea maongeo ambayo imebeba magonjwa. Mtu anaweza akaongea maongeo ambayo imebeba roho ya madeni. Mtu anaweza akaongea maongeo ambayo imebeba matatizo. Maongeo yake ikikufikia inaachilia nguvu mbaya kwa maisha yako. Mabaya yanaanza kukupata. Maombi iko na nguvu ya kuzuilia kila maongeo inayonenwa kinyume na wewe. Kwa kifupi, maombi iko na nguvu ya kuondoa laana. Laana ni maneno, laana ni maneno. Laana ni opposite ya baraka. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni vile tu watu wanapenda kusema baraka ni vitu na kuonyeshana baraka. Hapana, baraka ni opposite ya laana. You don't see blessings, but you see the fruits of blessings. So we don't see a curse, hatuoni laana, lakini tunaona matunda, tunaona kazi ya laana. Tunajua mtu amelaaniwa kulingana na vile tunamwangalia, kulingana na vile mambo yanamtendekea. Tunajua ni mbarikiwa kulingana na vile mambo yanamtendekea. Kwa hivyo laana ni maneno. Laana ni maneno. Mtu anaweza akafanya maneno ya kulaani. Mtu anaweza akaongea maneno ya kulaani. Mtu anaweza akafanya action, kitendo cha kulaani. Si tunajua ukienda Uganda, wamama wa Kenya ni wazuri. Wakilaani serikali wa Uganda, ni nani huwa wanalaani? By the way, mwanaume ndiye ana nguvu ya kulaani. Lakini huwa unaona Uganda, wamama ndio huwa wanalaani. Huwa unaona katika Nairobi, wamama ndio huwa wanalaani. Na huwa hawalaani kwa kusema, huwa wanalaani kwa kufanya kitendo fulani. Huwa wanafanya aje? Si huwa mnaona kwa TV, huwa wanafanya aje? Huwa wanavua nguo. That's an act of cursing. So kwa huo kuvua nguo anavua, hilo kitendo chenyewe kinaachilia laana. Bwana asifiwe. So mtu anaweza ongea maneno ambayo ni laana, na mtu anaweza akafanya kitendo ambacho kina laana. Tuliona jana Muturi, speaker alikuwa ameenda kufanyiwa nini? Walikuwa wanaenda kumfanya kuwa mzee wa Wakikuyu. So they were blessing him, eh? Walikuwa wanambariki. So utapata ya kwamba pale kuna vitu vingi vilifanywa vya kumfanya akuwe hivyo. Kuna kondoo zilichinjwa. Hiyo kondoo ilichinjwa, ilikuwa inachinjwa kwa sababu yake ya hicho kitendo ambayo wanamfanyia. Bwana asifiwe sana. Lazima walimfanyia vitu na mkia, lazima waliongea, lazima kuna vitu walimpea, lazima walimpatia sijui ni muratina, lazima walimpatia. So ile kitendo yote walikuwa wanafanya pale ilikuwa ni kitendo cha kumweka mahali, cha kumpea ile nafasi, cha kumbariki. Hawakukufanyia popote, kuna sehemu alienda kufanyia. Bwana Yesu asifiwe. So mtu anaweza enda mahali kukulaani. Anaweza enda kwa mtoni, atumie maji ya mtoni kukulaani. Anaweza enda achukue vitu, atupe kwa maji ya mtoni, aseme vile ambavyo hiyo vitu imeenda na imeenda kabisa, aachilie maneno na laana kwa maisha yako. Leo nimekuja kukuambia maombi iko na nguvu ya kuvuruga hiyo vitu yote na isitimie kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Maombi iko na nguvu ya kuvuruga hiyo kitu yote na kuiondoa na isiweze timia kwa maisha yako. Je, kama kuna kitu tunajua iko na nguvu sana dunia hii ni maneno.